Faraja Kihongole. Wananchi wa kata ya Ndato wamemwomba Rais Dr. John Pombe Magufuli kuingilia kati mgogoro wa ardhi baina yao na chama tawala cha Mapinduzi CCM ambao utasababisha shule ya msingi Goe kuvunjwa na hivyo wanafunzi kukosa mahali pa kusomea. Tujiunge na Rose Chapewa kutoka jijini Mbeya kwa taarifa zaidi.
Kauli hii imetolewa na wananchi wa kata ya Ndato, halmashauri ya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, hususan wa kijiji cha Ndaga na Goe, wakati wa mkutano mkuu ambao umeitishwa kwa ajili ya kutoa mrejesho wa hukumu ya kesi kutoka Baraza la Ardhi la wilaya ambayo CCM imeshinda kuhusu mgogoro baina yao na Chama cha Mapinduzi, ambapo wananchi wametakiwa kuiachia ofisi ya kijiji waliojenga kwa nguvu zao na kuwa mali ya CCM pamoja na mashamba ambayo baadhi kijiji kimewagawia wananchi ambao wamepisha maeneo yao kwa ajili ya kujenga shule ya msingi Goe na eneo lingine kuamuru liwe la maziko.
Mimi napenda niwaulize ndugu zangu wana CCM, sera yenu ya maendeleo ni ipi? Ikiwa tulikuwa tunaona kila siku watoto pale wanagongwa na magari, kama wazazi tukaamua kukaa, tufanyeje? Tujenge jengo shule ya Goe, Wagoe wasome huko huko ili watoto wasivuke wasigongwe na magari.
Jenga shule ya msingi Goe kwa michango yetu sisi na nguvu zetu sisi. Namuomba Mheshimiwa Magufuli popote pale kama anatusikia kwamba hii ni mali ya kijiji na si mali ya CCM.
Baadhi ya wananchi wengine wakawa na maoni tofauti.
Kama inawezekana kuanzia sasa hivi tupate taratibu ya kukata rufaa mpaka mahakama ya rufani tujue tumeshindiwa wapi.
Diwani wa kata ya Ndato Zabloni Zambi akahitimisha mkutano kwa kusema haya.
Eneo ambalo nilikabidhiwa nikiwa mwenyekiti kabla ya diwani, ambalo tumelitumia karibia miaka 6, nilikabidhiwa muhtasari toka kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliokuwepo kwamba hizo ndio hekari za kijiji, na nikaendelea kuzifanyia kazi hizo hizo. Lakini cha ajabu mwaka jana wakitangaza hao kwamba ndani ya hekari ambazo walikabidhi zingine ni mali yao, lakini bila zaidi wanakuja kusema wakati tayari kijiji tumeshapanga mpango kazi wa ardhi ya kijiji kwamba sehemu fulani tumetoa fidia kwa ajili ya kujengea shule, tumetoa fidia watu wamejenga shule. Na mambo hayo tulifanya kwa mwafaka, bila kugombana, bila matusi, kwa maandishi tunaenda kuyafanyia kazi. Mwisho wa siku tutakuja kuwapeni majibu nini tumeamua baada ya mawazo yenu haya mliyoyatoa.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa kwa Channel 10.